Tazama midfield ya Yanga, tunataja viungo wanne kwa maana ya viungo wanne washambuliaji. Una Max Nzengeli, una Stephane Aziz Ki, una Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama. Hao wote ni viungo washambuliaji. Sasa kama Stephane Aziz Ki anaondoka, Yanga wataathirika kwa namna gani? Ukiwatazama viungo wote hawa wanne, kila mtu ana sifa yake ya tofauti. Tunamzungumzia mtu kama Max Nzengeli, yeye tunasema ana speed up mchezo. Yaani pale unapohitaji speed, basi Max Nzengeli ni one of the best. And then ukimzungumzia Pacome Zouzoua ni dribbler. Ni mtu ambaye anapenda kuwa na mali kwenye tight areas, kwenye maeneo finyu kweli kweli, atachukua watu wanne watano, atadribble, atashoot au atatoa pasi. Lakini ukimtaja mtu kama Stephane Aziz Ki, ana sifa ambayo hawa wote hawana. Azizi ni risk taker. Yaani haogopi kupoteza pasi nyingi. Yeye mpira wake wa kwanza anaopokea, cha kwanza anachowaza ni kupiga forward pass, kwa maana ya pasi ya mbele. Kwa hiyo anachodemand zaidi kutoka kwa washambuliaji wake na mawinga ni kukimbia muda wote kuweza kuwahi zile pasi. Kwa hiyo hiyo ni quality yake kubwa sana, ndio maana unaona ana assist kadhaa, lakini pia ni mchezaji ambaye amecreate nafasi nyingi kubwa na hizi chances za kawaida. Lakini pia ni mtu ambaye amefunga magoli mengi nje ya box. You understand?
Yeah.
Kwa sababu ni risk taker. Yaani kuna moment ambayo hautegemei kwamba anapiga shuti afu mwamba anaachia. Ndio maana anafunga magoli mengi sana ya ajabu. Kwa hiyo kuna sifa ambayo hana. Lakini Clatous Chota Chama tunasema ni mtu ambaye ni slow but sure. Chama sio risk taker. Chama all the time anataka kuachia pasi ambayo ni sahihi. Yaani akiona kwamba hii sehemu siwezi kuweka pasi ikafika, basi aweki. Ataishi na mali, atakokota mpira, ataachia pasi kwa wakati sahihi. Sio risk taker. Sasa kwangu mimi nitakwambia kwamba Yanga wanamhitaji zaidi Stephane Aziz Ki pengine kuliko Clatous Chota Chama, kwa sababu Azizi anakuofa goals, Azizi anakuofa assist za kutosha, Azizi ana create nafasi nyingi, Azizi ni dead ball specialist kwa maana ya free kicks, corner, vitu kama hivyo vyote anapiga. Sasa kitendo cha kumchomoa Stephane Aziz Ki, utabaki na Chama kwenye zone 14, una Max, una Pacome Zouzoua. Kati ya hao wote nimetaja sifa zao. Hapa hauna risk taker. Kwa hiyo tarajia hata utengenezaji wa nafasi wa Yanga utapungua msimu ujao. Lakini pia magoli ambayo hayategemewi pia yatapungua kwa sababu hakuna mpigaji ambaye ana risk all the time kama Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo issue ya kwanza ambayo Yanga wanahitaji hapa ni kumbakisha Stephane Aziz Ki. Second choice ni kumbakisha Stephane Aziz Ki. Third choice ni kumbakisha Stephane Aziz Ki. Why? Comparison ya Chama na Azizi wote ni namba 10 wazuri. Lakini hii nairudia kwa mara ya tatu na ya nne. Chama ni mchezaji mzuri sana. Chama anakupa assist. Lakini Chama ni old school number 10. Aziz Ki ni new modern. Arteta wakati ameingia Arsenal alimkuta Mesut Mustafa Ozil akiwa wa moto kweli kweli. Lakini kwa vision aliyotaka kuitengeneza Arsenal yake, aliamini anahitaji kuwa na namba 10 wa kisasa. Nazungumza namba 10 wa kisasa ni kama Martin Odegaard, KDB, Bruno Fernandes, watu ambao all the time wana create na kufunga magoli.
No,
Lakini Mesut Ozil kuna muda mnahitaji kutembea kwa kasi kwenye counter, yeye anapooza mpira. Au tunasema ni old school number 10. Ni wazuri kweli, lakini ni namba 10 wa kizamani. Ndio comparison iliyokuwepo baina ya Chama na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kwa mashindano ya sasa hivi, ushindani wa sasa hivi unamhitaji sana Stephane.
Ki, mimi sidhani kama Watanzania wapo bado ambao wanaamini kwamba Aziz Ki hajasajiliwa Yanga. Mimi sio miongoni mwa Watanzania hao. Mimi ni Mtanzania ninayeamini kwamba kinachoendelea ni kujaribu kunogesha utambulisho wake utakavyokuwa.
Okay.
Unajaribu kutengeneza namna itakayovutia ya kumtambulisha Stephane Aziz Ki kama mchezaji ambaye Yanga itakuwa imeshinda kwa sababu kuna vita ya kumpigania kutoka sehemu tofauti tofauti. Vinginevyo Aziz alisha sign tarehe 12 Juni mwaka huu 2024.
Pesa iliwekwa kwenye akaunti yake milioni 520 Za Kitanzania.
za Kitanzania. Hii hatukuwa nayo hiyo.
Kwenye benki moja kwenye nchi hii. Na narration zilizowekwa pale ilikuwa ni usajili, lakini haikuwa imeandikwa tu usajili wa mwaka mmoja au miwili. Na on the same day ile pesa ilitolewa na muhusika. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba usajili ulisha kamilika. What is going on now ni kitu kizuri kujaribu kutengeneza tension, kujaribu kutengeneza wahaka kwa watu ambao wanaifuatilia klabu. Na unajua sasa hivi kwenye dunia hii ya social media, kufuatiliwa ni kitu muhimu kwa sababu kuna maana kubwa kwenye YouTube, kuna maana kubwa kwenye Instagram zako, kuna maana kubwa kwa sababu pia zipo taasisi ambazo zinajihusisha kutengeneza klabu gani imefuatiliwa kwa mwezi mzima kuliko klabu nyingine duniani, klabu gani imefuatiliwa kuliko klabu zingine kwenye bara la Afrika na mabara mengine. Kwa hiyo hii pia inatengeneza kwamba klabu yetu imefuatiliwa.